بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulisema kwa leo insha Allah hatutaendelea na nasbu, itakuwa ni murajaa. Tunafanya murajaa katika yale ambayo tulisoma huko nyuma, na tukasema kuwa babu maarifati alamati al-i'rab lazima tuihifadhi, kwa sababu Sheikh rahimahullahu ta'ala ametufanyia kama talkhis, ufupisho wa i'rab au nahwu kifupi kiujumla. Mtu akiupatiliza mlango huu, basi sehemu kubwa ya nahwu itakuwa ameshaidhibiti. Kwa hiyo Sheikh Al-Allama Ibn Ajurrum akhlasa rahimahullahu ta'ala amefupisha malaika. Kwa hiyo leo ni siku ya muraja, wala hatutaendelea na alama ya pili, ambayo alama ya pili walinasbi khamsu alamat, tutaiacha. Itakuwa leo ni almurajaa ala ma sabaqa, ni muraja katika yale yaliyotangulia. Fi alamati raf'i, katika alama gani? Alama ya rafa. Naam, ya Aba Hazim, tafadhal, lete vitu. Lirrafi arba alamat, rafu ina alama nne. Hiya ya kwanza ni adhamma, wal alifu, lakini kwa mpangilio wal waw, wal alifu wan nunu athabita, na nuni iliyothibiti. Kwa hiyo ina maana hii rafu alama zake ni ngapi? Ni nne. Jua hivyo ambapo rafu hii katika nahwu ina alama nne. Imefahamika? Kama huyu rafu yeye mwenyewe anasimama na alama hizo nne. Naam. Imamu, tuendelee. Kisha akasemaje Ibn Ajurrum? Fa amma dhammatu, kwa sababu alama ya kwanza iliyotajwa ni dhamma, naye ndio nini? Rasul ba, yeye ndio yani alama ya kwanza kabisa katika mlango huu wa rafu. Raisi wao ni dhamma, kisha wengine wanafuatia. Kwa hiyo fa amma dhammatu, amma dhamma fatakunu alamatan, ama dhamma inakuwa ni alama lirraf'i fi arba'ati mawadhi', katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza lismi almufrad, katika jina moja, mfano taaddaba Bakr, mfano hivyo. Kwa hiyo ina maana dhamma hii dhamma ina yenye dhamma hii ambayo ndo rais wa mlango, yeye mwenyewe anakuwa alama katika sehemu ngapi? Sehemu nne. Ya kwanza katika jina moja almufrad, ismu almufrad ni lile ambalo sio jamu wala sio muthanna. Mfano taaddaba Bakrun, irabu yake inakuwa hivi. Naam, barakallahu fik. Taaddaba ni fi'lun madhi mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Bakr, Bakr nasema ni fa'ilun marfu'un Ni fa'il aliyorufaishwa, alamatu rafihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Sawa. Haya, naam. Ya pili wa jam'i at-taksir, na jamu iliyovunjika vunjika, au aljamu al-mukassar, jamu iliyovunjika vunjika. Mfano najaha at-tullabu, najaha at-tullabu. Irabu yake At-tullabu ni fa'il marfu' alamatu rafi'i ad-dhammatu dhahiratu fi ala akhirih. Hii na tabu ni kama hiyo nyingine tu irabu yake. Ya tatu wa jam'i al-muannathi as-salim, mfano wake inakuwa vipi? Jamu muannathi salim ni jamu ya kike ambayo imesalimika. Mfano wake inakuwa vipi? Tazawwajat alhindatu au tazawwajat alhindatu, wameolewa hindatu. Irabu yake itakuwa vipi? Naam. Naam. Tayib.
وعلامة رفعه.
Naam. Naam, barakallahu fik. Tazawwajat, tazawwajat fi'l madi mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab, wat-ta'u ta'u ta'nith as-sakina wa hurrikat bil-kasri liltiqa'i as-sakinayn, wal-hindatu fa'il marfu' alamatu raf'ihi sawa ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Mwingine ya mwisho والفعل المضارع, pia dhamma inakuwa ni alama ya fi'l mudari alladhi ambayo lam yattasil bi akhirih shay'un, haijaungana mwisho wake na chochote. Mfano naam, yastaghfiru almu'minu rabbahu, i'rabu yake basi tatosha, mambo mengine achana, nataka hii tu. Yastaghfiru anasema ni fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi, au fi'l mudari'un marfu'un litajarrudihi, kwa kutakasika kwake, kuepukana kwake, ani nasib wal jazim, kutokana na kina nini vyenye kunasibisha na kujazimisha. Wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Kisha tuingia katika alama ya pili ni ipi? Wa amma alwawu. Akasemaje mwandishi? Naam. Tayib, naam, tafaddalu. Wa amma alwawu fatakunu alamatan lirraf'i, ama wao inakuwa alama ya rafu fi mawdhi'aini, katika sehemu ngapi? Mawdhi'aini, katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza fi jami' almudhakkar salim, katika jamu ya mudhakkar iliyosalimika. Mfano Mfano mbona rahisi, mfano wake jaa almuslimuna. Irabu yake inakuwa hivi. Naam, almuslimuna. Naam, ujue baada ya dhamma zinazofuata zote, wau, alif, nun thabit, zote ni niaba. Hawa ni maniaba, hawa manaibu wa nani? Manaibu wa dhamma. Hawawezi kusimama wao kama wao, lazima wamtaje bosi wao ambaye ni nani? Dhamma. Lakini wao kama wao hawawezi kusimama. Kwa itakuwa hivi Anasema almuslimun, irabu yake fa'il marfu' alamatu raf'ihi alwawu, kwa sababu tushambwa ni wau, niyabatan ani dhammati, niyaba dhamma, sawa, liannahu jam'u mudhakkari salimun, mmefahamu. Wanunu iwadun ani tanwini fi lismi almufrad. Alama nyingine, sehemu nyingine, wa fil asma'i alkhamsa. Wa hiya, na majina matano ni yapi? Mfano abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dhumani. Irabu yake mfano jaa abuka, irabu yake itakuwa vipi? Umetaka ya abuka tu irabu. Fa'il marfu. Abu mudafun wal kaf mudaf ilayhi, au kitaka kuendelea sema wal kaf ضمير متصل مبني على فتحه في محل، au mabni ala alfathi fi mahalli nini? Jarri bil mudaf. Sawa, barakallahu fikum. Kwa hiyo hiyo ndio irabu yake. Abuka, abu fa'il marfu' alamatu raf'ihi alwaw niyabatan an dhammati li'annahu min alasma'i alkhamsati wa abu huwa mudaf wa kaf mudaf ilayhi. Waweza kusimama hapo, waweza kuongezea wal kaf mudaf ilayhi dhamir muttasil mabni ala alfathi fi mahalli jarri bil mudaf. Haya, dhu itakuwa nini? Fa'il marfu' alamatu rafihi alwaw niyabatan an dhamma li'annahu min alasma'i alkhamsa, imeleka wa huwa mudaf wa mal mudaf ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu aldhahiratu ala akhirih, inaonekana ile, haina shida. Na hapa nilisahau kuambia kitu hili, haya majina huenda yakaadhifishwa katika nini? Katika dhamiri. Mfano abuka au abuhu au abuha au abukum, sawa, kama hivyo. Au yakaidhafishwa katika nini? Katika ismu dhahir, katika jina ambalo linaonekana. Mfano ima kwa ni dhamiri au ismu dhahir. Mfano Abu Khalidi, kwa irabu yake inakuwa hivi hivi, usichanganye, usijichanganye, sawa. Abu Muhammadin, irabu yake ndio hivyo hivyo. Kwa ukisema Abu Muhammad, abu fa'il marfu' alamat rafihi alwaw niyabatan an dhammati li'annahu min al-asma'i al-khamsa wa abu mudaf wa Khalidin au Muhammadin, unasema ni ismun majrurun, ismun majrurun wa alamat jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Yani ina maana unaitia irabu kama ile nini, dhu mali, ile mali imeleka kwa ile mali ni mudhafu ilayhi, sawa, majrurun wa alamat jarrihi, au kusema ismun majrurun wa alamat jarrihi alkasratu aldhahiratu ala akhirih, wa hakadha, na mfano kama hivyo. Naam, tayyib. Alama nyingine ya rafu ni alif. Wa amma alif fatakunu alamatan lirrafi katika nini? Fi tathniyati alasma'i khassatan. Hii inakuwa ni alama sehemu moja tu, alif, katika majina ya uwili tu bas, khalas. Mfano jaa almuslimani, wamekuja waislamu wawili. Almuslimani irabu yake itakuwa vipi? Almuslimani irabu yake fa'il marfu' alamatu raf'ihi alalifu niyabatan an dhammati li'annahu muthanna, sawa. Wan-nun iwadun an at-tanwin fi al-ism al-mufrad, sawa, hana shida. Almuslimani, ile alif ndio nani? Ndio fa'il niyabatan an dhammati li'annahu muthanna wan-nun iwadun an at-tanwin fi al-ism al-mufrad.
Ni kama ile almuslimuna. Imeeleweka? Eh, naam. Ya mwisho nini? Ya mwisho, wa amma nun athabit, ama nun thabit fatakuna alamatan lirrafi fi fi'li almudari, katika fi'li mudari ambayo idha ittasala bihi dhamiru tathniya, atakapongana nini? Dhamiri ya uwili, mfano yatasaddaqan au yafalan au tafalan, au dhamiru jami' au dhamiri ya wingi ambao ni wao aljamaa, yafaluna tafaluna, au dhamiru almuannathati almukhatabati, au dhamiri ya kike yenye kusemeshewa, mfano tafalina. Hapa maneno yote anasema vipi? Andisema kwa ufupisho, alisema vipi? Wa amma nun fatakunu alamatan lirraf'i, katika nini? Fil af'ali alkhamsati, bas ilikuwa katika ni alama ya rafu katika nini? Vitendo vitano bas. Haya maneno yote ilikuwa na kufafanulia huyo tu, lakini kwa ufupi ni kusema hivyo fil af'ali alkhamsa. Kwa hiyo irabu yake inakuwa mfano kama vipi? Mfano yaf'alani au taf'alani, irabu yake inakuwa vipi? Yaf'alani. Naam ya ikhwa, barakallahu fikum, irabu yake inakuwa vipi? Yaf'alani fi'l mudari' marfu' litajarrudihi 'an an-nasib wal jazm wa alamatu raf'ihi thubutu an-nuni li'annahu min al-af'ali al-khamsa. Sawa. Wal alifu ndo nani hapo? Yeye ndo fa'il. Kwa tunasema hivi wal alifu dhamirun muttasilun mabni ala sukun, mabniyun ala sukun fi mahalli raf'i fa'ilun. Yaf'aluna ndio hivyo irabu yake, ni fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim, wa alamatu raf'ihi al-alif wali subhanallah. Yaf'aluna thubutu an-nun, sirshama ni thubutu an-nun, ni kuthibiti nuni, sawa, li'annahu min al-af'ali al-khamsati, sawa. Walwaw ndo fa'il, au nasema walwaw dhamirun muttasil mabni ala as-sukun fi mahalli raf'i fa'ilun. Mwingine mfano taf'alina, sababu ni hivi vitendo vitano tu. Taf'aluna antum, yaf'aluna hum, taf'alani antuma, yaf'alani huma, na cha mwisho ni kipi? Taf'alina anti. Kwa taf'alina irabu yake inakuwa vipi? Taf'alina nasema ni fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi thubutu an-nun li'annahu, nasema li'annahu min al-af'ali al-khamsati, sawa. Wal ya'u fa'il, ya ndo fa'il, au nasema wal ya'u dhamirun muttasilun mabni ala as-sukun fi mahalli raf'i fa'ilun. Hizo ndo irabu zake za al-af'al al-khamsa, majina matano, au wengine wanasema al-amthilatu al-khamsa, yote sawa, vitendo vitano. Kwa hiyo inshallah tutafikia hapa, na huu ndo murajaa wetu kwa yale ambayo yametangulia katika nini, katika alama ya rafu. Tutakuja kuendelea wiki zinazokuja alama ya nasbu, ambayo alama nasbu ina nini? Khamsu alamat, alama tano. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanaka.